Ya Singida tunaipenda, wachezaji wetu wa Singida tunawapenda, timu yetu ya Singida tunaipenda, wachezaji wetu wa Singida tunawapenda.
Singida Fountain Gate, Fountain Gate, Singida Fountain Gate, Fountain Gate, Singida Fountain Gate, Fountain Gate, Singida Fountain Gate, Fountain Gate.
Timu yetu ya Singida tunaipenda, wachezaji wetu wa Singida tunawapenda, timu yetu ya Singida.
Tumefika Kigoma, Singida Fountain Gate kwa ajili ya jambo moja tu, kuhakikisha kwamba tunaondoka na pointi tatu, mambo yawe mazuri kwa upande wetu. Niko hapa na meneja wa timu Nizar Khalfan, atakwenda kutuambia program nzima ya timu kwa kuwepo hapa Kigoma, lakini wamewasili saa ngapi, mambo yatakuwaje na mchezo utakuwa ni siku ya saa ngapi na lini? Meneja, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Uko fresh kabisa.
Mbona umenuna?
Sijanuna, mimi niko fresh kabisa.
Umeona?
Uchovu tu wa safari.
Okay, timu imewasili Kigoma sasa. Maandalizi yakoje, programu ipoje na kuelekea siku ya mchezo?
Timu ndo tumefika sasa hivi, ukizingatia tumetoka safari ndefu kutoka Singida mpaka hapa na tunamshukuru Mungu tumefika salama. Kikubwa nadhani wachezaji kwa leo watapumzika kwa sababu safari tumetoka usiku. Kwa hiyo programu kamili itaanza kesho jioni nadhani, tutakaa na mwalimu chini tuone tunaanzia wapi, lakini kikubwa tumekuja kuchukua pointi tatu kwa sababu mechi ya nyumbani tumetoa draw, haikuwa nzuri sana kwa sababu tulitegemea tutashinda ile mechi. Kwa hiyo tumekuja hapa tunajua ni mechi ngumu, lakini tutapambana vya kutosha, na uzuri ugenini huwa tunacheza vizuri na naamini tutachukua pointi tatu.
Hali ya hewa kama ambavyo inaonekana, hali ya hewa ni shwari, naweza kusema pia si shwari, lakini pia nataka uniambie na pamoja waambie mashabiki wa Singida Fountain Gate wachezaji wamejipangaje kuelekea siku ya mchezo, kulingana na kwamba mchezo uliopita tumetoka kusare tena tukiwa nyumbani.
Kikubwa kila mtu aliumia kwa sababu watu wote walitegemea mechi tutashinda, na mwisho wa siku imekuwa vile, watu vijana wameumia sana kiukweli kabisa. Na mara nyingi na wasia wanasema kwamba hii mechi watafanya kila linalowezekana tuweze kushinda, kwa sababu kukosa ushindi mechi ya pili itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu kila mtu yuko fiti, watu wote wapo na tutapata pointi tatu.
Kwa mara ya kwanza mwalimu wetu Ricardo amefika Kigoma. Kama ambavyo unajua ligi ya Bongo ni mzoefu hapa, ameshawahi kucheza pia. Yeye binafsi anajisikiaje kwa kupoteza mchezo, lakini kwa kutoa sare, tuwezi kusema tumepoteza. Yeye binafsi mwenyewe anajisikiaje kufika Kigoma na amejipanga vipi?
Kikubwa hata yeye mwenyewe mwalimu ameumia siku ile, alikuwa kama amevurugwa hivi kwa sababu alitegemea tutashinda ile mechi, na ukizingatia kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri mpaka kipindi cha pili, then mwisho wa siku ikawa matokeo kama vile sare, kaumia kiukweli. Na amekuja Kigoma, unajua wenzetu tofauti na sisi, wenzetu wanatumia sana ndege, kwa hiyo kapata joto kidogo ya kusafiri na basi, analalamika uchovu wa safari, safari ndefu, lakini naamini atazoea kwa sababu ameshatoka Namungo mpaka Dar Singida, na leo ametoka Singida mpaka hapa Kigoma. Naamini baada ya trip tatu nne hivi atakuwa ameshazoea kwa sababu ndo mazingira ya kwetu yalivyo. Kwa hiyo na yeye anaelewa, ana copy taratibu.
Program itakuwaje kwa upande wa wachezaji?
Kama sijakuelewa umesema?
Program kwa upande wa wachezaji kuanzia siku ya leo tulipowasili mpaka siku ya mechi.
Programu tunasubiri mwalimu apange programu. Kwa hiyo jioni tutakaa naye tuone programu kuanzia kesho mpaka siku ya mchezo. Yeah.
Kila la heri meneja.
Inshallah.
Haya, huyo ni meneja wa timu ya Singida Fountain Gate Nizar Khalfan kuelekea siku ya mchezo.
Bosi.
Mchezo ni siku ya tarehe 6 katika uwanja wa Tanganyika hapa jijini Kigoma. Endelea kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu tutaendelea kukuupdate zaidi na zaidi yale ambayo yanajiri hapa Kigoma.